On time kumekuwa na mambo mengi sana ndani ya klabu ya Simba ambayo ningetamani sana uweze kuyafahamu, na ishu kubwa ni kuhusiana na Clatous Chota Chama. Basi nikufahamishe, endapo klabu ya Simba watalichukulia utani, yani endapo pia watalipuzia, basi kuna asilimia kubwa sana ya kocha Abdullah Benchika kuvunja mkataba kama kawaida yake, kwa sababu amesifika kwa kuvunja mikataba ya timu nyingi sana, na huwa kawaida yeye haachwi na timu bali yeye anaiacha timu. Sasa kama uswahili utazidi kuendelea katika klabu hiyo, basi tupeane kabisa taarifa kuhusiana na hii ishu ya Abdullah Benchika kuvunja mkataba. Basi unaambia ishu iko hivi, Clatous Chota Chama amekuwa na mwendelezo mbaya wa kuwa na utovu wa nidhamu. Kubali ukatae, ana uwezo mkubwa sana akiwa dimbani, lakini kwenye upande wa utovu wa nidhamu, na ndio maana nikurudishe nyuma kidogo, alisimamishwa kazi kama miezi miwili iliyopita, japokuwa kukawa na masafa mengi sana ya mnong'ono maneno kuhusiana kwamba labda pengine alikuwa anataka aboreshe mkataba wake. Ni kweli alikuwa anataka aboreshe mkataba wake, lakini pia kukawa kuna ishu nyingine ambayo imejificha nyuma ya pazia, ambayo ni ishu ya utovu wa nidhamu, kwa sababu Clatous Chota Chama anajiamini kwamba yeye ndo mchezaji wa muhimu, lakini pia mchezaji wa msingi. Kwa hiyo kuna kule kujisikia, yani kubali ukatae, na kama endapo utapinga basi ndo iko hivyo. Clatous Chota Chama utovu wake wa nidhamu umekuwa ni mkubwa, akijiamini kwamba yeye ndo mchezaji wa muhimu, lakini pia mchezaji ambaye anastahiki kupewa heshima kushinda wachezaji wote. Yani anajiona ni mkubwa kiasi kwamba hata timu ya Simba pia ni ndogo, na hili ndo kosa kiasi kwamba amekuwa hata akiwadharau baadhi ya makocha wa fitness, lakini pia na hata kocha mkuu katika upande wa mazoezi. Yani kila ambacho anakopa anapewa na kocha au pia kupewa kama moja ya ishara ya mazungumzo na kocha, basi imekuwa kama akipuuzia fulani, na imekuwa ni moja ya ishu ambayo imeweza kuzungumzwa na wanachama katika vikao mbalimbali kuhusiana na baadhi ya wachezaji kuwa na utovu wa nidhamu akiwemo Clatous Chota Chama. Kwa hiyo huenda pengine ikaleta madhara kwa kocha kuondoka.